Nilipelekwa hospitali in 2023. 2024 sikuwa nataka kurudi hospitali, and that's why I sought someone mwenye nilidhani alikuwa na an extra eye, and that person, badala atumie gift yake ya kuona juu anajiita seer, alitake advantage of her sexuality and the fact that tulikuwa tunavuta mavitu zetu, akanishika. Alinishika why? Hata hii muende mrecord, muende mutwist, watu wanidharau. I don't care. I don't care. I don't care. Ilikuwa by bad luck nilimeet na huyo dem, and by good luck pia. Mtu anakaa live anakuambia you are not complete. You, sijui guka yako alifanya hivi na hivi. Someone anafungua mpaka live za kwenu anakuambia sijui nguo ya red mahali naona viatu za red. Mnafikiria ni nini hiyo? Ni gift amepewa ya kuona. Badala mtu apange maisha yake, anapanga maisha ya watu wengine. Ai. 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 Baki ukijua you're not complete basi. Hapa we are not preaching in completeness. Hapa tuna preach Christ consciousness. Sawa Beatrice, hama na vitu zako mirago. Aenda kunywa mikojo huko mbali. Grand Racing. Mkimbizane na maumbwa na mazawadi huko na mama. Toka hapa. You don't even give your children attention. Muko kwa maumbwa na maisha ya watu wengine. Ah, tokeni hapa, swines. Enda mpea watoto attention. Waache kulialia, kubaki kwa simu kama mafala. Nasikia wazazi? Eh. Swines. Hatujuani, analamba enemy wangu. You know I made enemies. I made enemies. Mi sikuanga na enemies. I did not have enemies. I started having enemies in 2024 thanks to Muyu. Hizo miaka zote hamkuwahi sikia hata nimekuja kuanika mtu mshai na venye niko nimekasirikia watu wengi. Kiwa dao, hiyo story ya Muyu ndio ilinifukuza social media. Hiyo story ya Muyu ndio itanifanya nirudi kuwa active on social media. Sawa. Kieleweke. Sitanyamaza. Alright? Story yenye iliniangusha ndio story yenye itanirudisha huko juu. Haria ndaconokeire, hapo ndo nitafanya nini? Kieleweke. So msisikie vibaya nikitaja Muyu Muyu, lazima akuwe famous. Si anataka fame? Alitaka fame. Mbona alinichuna nipple? Si alitaka fame? Ama alitaka nini? Kujulikana kwa ubaya. She wanted to trend for the wrong reasons. Alijua sitanyamaza. Alijua hata nikinyamaza si kwa muda. So msisikie vibaya, enjoy the show. Woo. Consistency. Ai. Tutaona kama tutakuwa consistent. Najua. Wadau, good morning Kenya. Hiyo story ya Muyu ni very serious. Very serious. Followers wake wananitukana saa hii, wanafikiria mimi ni muongo. Juu amewaambia vitu mingi. Eh? Ameongea yapa, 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 yapa. Shanice, shut it please. Musa Mwariama. Niĩ ndĩ njogu na nditicagwo na andũ ta mbogo na mbũgũ.
Ciake cia wana. Nĩ mwaigua andũ a nyũmba. Huyo Muyu, we will make her famous. Kenya mzima itajua kuna uchawi, kuna urogi he. Ule msichana ule alichikwa matiti hea, mutajua hea, kila mtu he. It is a very embarrassing story, but then nifanye nini? Mungu alikubali nipakwe mavi eh. Na kama Mungu alikubali mavi nipakwe, nitatembea kama yule aliyepakwa mavi. 2026 year number one. Tunaanza tena from scratch. It's good. It's good. Hakuna scratches, ni experiences. So we are not starting from scratch. Tunaanza from experience tena na tena na tena. Eh? Unajua tunajifanyanga sana, kila mtu amevaa mask, hata mimi nimevaa mask. Watu wanafikiria mimi ni mpole. Ati mnafikirianga mimi ni mpole, mimi ni mzuri, mimi ni nyoka abi. Sema nyoka abi. Story ya Muyu lazima nitaje tena na tena na tena na tena na tena, kitaeleweka sambamba. Lesbian takataka wa kuniita kwa nyumba za watu, tuende hapa, tuende hapa, tuende hapa, ehe. Akaniambia mpaka ketwa umoja ako na ukimwi na hawezi zaa. Imagine. Wewe amini chenye utaamini, I don't care. But ni mkora. Mbona alikubali kufika Tatu City na nilikuwa naishi Muthaiga na anatoka Nakuru? Angekuwa mzuri. Ah, angekuwa mzuri Muyu. Muulize maswali mingi. If you're interested in my life, kama wale bloggers wa kusema nimeingia kwa cult, follow up tafadhali, mdogo mdogo, pole pole. Hii si chai, ni aloe vera. Unakunywa uchungu mpaka mwisho Disemba. Na mimi ni mkale, akili inakimbia marathon, na nikishika steering ni mwisho mpaka mwisho mwisho, kama Moi. Unasikia? Dikteta ni mimi, si ule. Mi ndiye mkoloni, si ule. Ule amewacolonize na maumbwa, mimi nawacolonize na ukweli. Amewafunika macho na maumbwa. Karibu kwa land ya masimba na dragons. Ah, karibu sana. Alicheza na waya. Sorry sana watu wa Kenya. My name is Esther Chebet and I am a truth sayer. For now. Ikifika wakati wangu wa kudanganyana nitawaambia. Mi si muongo like that. I speak my truth and my truth set me free once and my truth will forever set me free. Thank you.
Grand Rising, Grand Rising. Mi nimekuwa tu nikishtuka abana Star Chebet because every day she's talking about Muyu. Ninaingia live after this video na kama tu Star Chebet utaona hii video, please come on my live. Sijaielewa story yako because wewe ndio ulinitafutaga, ukanitafuta sana, ukanitafuta, ukanitafuta, and then after ulinitafuta the first year yenye it was on 2024 ulisema ati tulienda kwa beshte yangu akakupea maji mbaya. Saa hii anga unasema nilikuguza wapi? Mi pia naweza taka clarity nijue what is happening. Come on live. Watu wangu wa kitambo wanajua hii story, but because after nimerise through Zawadi imejirudia tena, I will not get tired of saying I do not know what is happening. Na sasa nataka tuingie live, stay tuned. Let's talk juu usiwahi taka ati wakati mwangaza ya mtu imeshine ndio unazima juu yako maybe haikuwaka. No. Sawa? Na mimi am a very peaceful woman. You just come niambie Muyu, mimi ulinifanyia hivi na hivi na hivi. I will redo it kama niliwahi fanya kitu. And I want you guys to listen to me. Don't take sides, don't be tribal. Just Listen to me, listen to her. Maybe one of us ana need help, you know?
Ilani, mimi ni kichwa ngumu. Have you seen my head? Have you seen my mind? Mimi ni kichwa ngumu. Hii ni ya followers wa Muyu wenye wanafikiria nitanyamaza. Heal, heal, heal. Healing is for the dead. Watu wamekufa ndio wanafanya healing. Huwezi niambia ni heal. Unaniambia ni heal aje? Unajua mahali niliumia. Wewe, mimi ni kichwa ngumu na nimesoma, si kama nyinyi, na si ile masomo ya class, lakini hata hiyo ya class nilisoma soma, nimesoma. Msanii wa sanaa ya silaha, kioo cha jamii, nimesoma. Eh? Mkiniona niko single, sina mtoto hapa, ni juu nimesoma. Si ati siwezi pata watu bwana anizalishe watoto wengi kama panya.
Play the music the moment you come home, whether it's turning up the party or winding down to relax in the evening.
Hapana.
Curate the day's soundtrack with ad-free music listening and offline downloads on Spotify Premium.
Nikitaka nikufungua tu miguu very fast. But no, nimesoma.
Tap the banner to learn more.
Munashikanisha ama mshikanishi 1 plus 1 equals 11. Hii ni geniuses only. Mnaona niko na vita na genius. Mnaona niko na vita na mtu anajiita stable genius. So we make sure umeelewa mimi ni unstable genius. Two sides of one coin. Vita moto moto ya lesbian. Yeye yako number 1 kwa LGBT kwa. Mnaona hiyo letter LGBTQ ya. Yeye yako huko kwa number 1 ya L, mimi niko kwa number 7. Number 7 ni A. Sema A. Hapo hapo. Hapo sasa. Hapo sasa inda. Mimi lesbian aliniletea ukora. Kitambo sikuwa na vita na lesbians. Hata karibu niingie box ya msichana siku moja, lakini no. Sikuwa na vita na lesbians. Lakini lesbian aligusa waya. Nikakasirika. Nikaingia ndani ya rainbow by force by fire. Nika transcend from L to G to B to Q to I to A. A plus ya blood group. Munashikanisha. Mimi ni msanii wa sanaa ya silaha. Huwezi niweka kwenye box yako takataka. Moyo the stable genius alijaribu. Unaona nilikaa mwenda wazimu mbele ya hadhira. Juu nilimwaga mtama kwenye kuku wengi. Mtama ulikuwa wangu peke yangu. It was a calling, not a conference call. Mnanielewa wa Kenya? Hizo stori za Kimugu River zilikuwa serious. Cult ya Moyo ilinterfere na initiation ya mababu yangu. Alisikia niko na schizophrenia akajua dawa ya schizophrenia ni kuenda kuita jina ya Chebet mahali kwa shimo. Simwende msikize video zake, ama mmelala hivyo jamani, yeah. Kuna video anasema ati we mtu akikuja akikwambia anasikia masauti, enda uite jina lake. Uganga, uchawi in plain sight. Na bado watu wananiona mimi ni muongo. Nilikuja online nikawaambia nasikia masauti. It is a gift. It is a gift. Schizophrenia, hiyo kitu wanaita schizophrenia iko na root. Na root yake hamtapata kwa hospitali.
Hizi hospitali zinafungia watu because of schizophrenia, mnadunga watu masindano because of schizophrenia. Mtakufa mrudi ndani ya hii matrix takataka mpaka mlearn lessons 1 2 3. Clairaudience is a gift. A gift yenye moyo hakuelewa. Na kama alielewa alitake advantage. Nikiwaambia alinichuna nipple, alinichuna nipple. I don't speak uongo ovyo ovyo. Na kuna watu wananijua, wakunijua nijue, wakunichukia nichukie, wakunipenda he. Hata mimi nina mapenzi ya kukupa wewe. Na waganga rejareja mnishtui. Hizo shanga mnavaa, hizo tattoos nyingi nyingi kwenye mikono na shingo. Hata sisi tunajua Eye of Horus. Spirituality cannot be taught. Kila mtu ana yake. Mganga takataka, sikukujua. Leo imenibidi niketi kwenye screen yangu nikutazame for hours. Uliguza waya moyo, the Satabo genius. Umedanganya followers wako sana for some time, mpaka Mungu akamtuma mwanawe wa pekee Star Chebet. Alikufa vibaya pale Nyeri County. Hujui, hujui, hujui Gichuki ni step daddy yangu, mimi nyuki asali eh? Hiyo ndo jina iko kwenye ID. So utume pesa uone, badala ya kuketi kuambia watu hey, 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 pandeni coin hey. Tuma pesa uconfirm. Naitwa Gichuki na ulikosea. That was my last message on TikTok. No. Unaenda unadanganya followers wako moyo. Why? Ndo wanimanifestie vitu mbaya, wanitukane vibaya sana. Wanitemee mate gekorora takataka ibilisi eh? I'm sorry. Kunyamaza ni wewe. Aibu ni wewe. Chuki, dharau, ukoloni ni wewe. Mkoloni lakini ni mimi. Chizi freshi ni mimi. Welcome to my temple. Unajua unijui, we uliniona siku moja tu, a few hours, na mi sikuwa naongea sana, ulinotice? Wewe na Lovely ndo mulikuwa hapo Roysambu mkiambiana mimi ndio nilimanifest, ni mimi nilimanifest. Chebet alikuwa ametulia anawasikiza. Nilikusikiza ukiambia Kate wa Umoja, Kate, tulipiga huyo dem. Nilikuwa macho masikio, mtoto wa secretary na photographer. Kate. Sasa hiyo Kate ako kwenye music ya Mugithi ilikuwa ya kunichanganya nini? Kate wa Umoja unaangalia tu moyo akidanganyana. Gutire mũici nĩ mũcũthanĩrĩria, gutire mũici nĩ mũcũthanĩrĩria nyakĩo wa Kang'ang'i. Asanti sana lesbians takataka. Moyo umesahau ukiniambia venye unakulanga wasichana wawili Roysambu. What was the point? Nakuja na serious issues unaniletea dramas za lesbians, why? Ndio uniweke kwa chupa kama doshi vile aliwekwa na Muthoni. Wewe Wewe uliguza waya na unajua. Sasa juu nilinotice ule mchawi ni muongo, anaambia doshi amewekwa kwa chupa why? Unajua sikuwa naamini, tuko kwa kikundi hivi, wanaongea wanaongea, mi siamini doshi amewekwa kwa chupa. Hapo ndo mgogoro ilitokea sasa. Eh? We moyo unaambiana doshi amewekwa kwa chupa how? Sasa hapo ndo tukachukiana kiroho. You are fake mama. Hii ni childhood trauma inakula Muthoni, alafu unasema amewekana kwa chupa how? Lakini sasa hiyo ni drama wali create kunibeba ufala. Walitaka nisikize hizo story za kuwekana kwa chupa. Za kuingizana kwa chupa for a reason. Wa kufollow story mutafollow story and I don't care venye ninapeana mutashika. Lazima kila mtu akuwe mwendo wa sumu kama mimi. Misery loves company. So moyo wa kupenda, mimi ni genius pia, sipendi kupangwa. Wakaniroga. Wakaenda kuita jina yangu mahali, ndio nikaanza kusikia majina za masauti zao kwa masikio yangu badala ya ancestors wangu. Nikakimbizwa kutoka Muthaiga mpaka Kericho, kutoka Kericho mpaka Nanyuki mpaka Meru mpaka Archers Post, nikipanda hivi Marsabit, Moyale. Wanacheza na mimi. Mimi ni kichwa kubwa. Na sasa wachawi waliuma nje. Unaniroga ukifikiria nitajinyonga. Mimi ninaenda pilgrimage up north kwa Allahu Akbar. Don't play with me. Na siwafichi mchanga ya Kenya imelaaniwa. Ni kubaya. Good night. Leo ni siku mzuri. Leo nimeongea vitu mingi. Wa kushika ashike, wa kukosa kushika asonge mbele. Ama namna gani my friends? Mimi ni chizi freshi. Allow me to act the part. That one mad woman in the village is me. Hao wengine hata hawajachizi. Hao wako sawa. Mimi sasa ndio mbaya. Mimi ndio mgoroki. Sema warogoro. Followers wa moyo mnaona sema demon. Hakuna kuona dust this time, ni kuona demons. This is World War 3. Welcome to the golden age where everything is golden, even madness is golden. Coated vizuri sana in beauty. Na macho kodokodo kama ya chura. Nasikia huyo leader wenu wa cult ananiita macho chura. Afadhali kuwa macho chura wa kuonaona kila kitu. Hey. Mutashika, mutashika, kila mtu atakuruka. Kama mnaona OnlyFans hata mimi mutaniona. Usingizi wa pono Kenya imekuwa very Usingizi wa pono imepigiwa makofi hapa Kenya. Waganga wanalambwa matako huko na hatufurahii. Waganga rejareja hatuwapendi. And I am saying again, waliuma chenye hawawezi tafuna waganga wa takataka wa kukunywa makucho na kuambia watu damu ya mwezi finya, weka kwa mchanga, uchawi reja reja. Hiyo ni matrix ingine takataka ya spirituality. Spirituality pia ni ka box ndo tunajaribu kuhepa, tunajaribu kuwa conscious. Juu waganga wameamuka, wanatupiga viboko, nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui vita yenye ina happen chini ya maji.
Spiritual wars. Wale walijenga altars Kenya mbaya mbaya ndo wamefufuka sasa kukanyanga wengine tena na tena. Artists, munajifanya hapo munaanika maisha yenu kila mtu, ngojeni tu, kila mtu ndani ya chupa ya waganga wajinga wa Kenya. Hizo altars zimepandwa sijui wapi na wapi na wapi, iko ya wasanii creatives, eh? Targeted chosen ones. If you know, you know. If you don't know, forget about it. Hizo scandals za celebrity dramas zingine si coincidence, ni altars zenye zilipandwa Kenya. Lazima kungekuwa na mbuzi mmoja mweupe wa kuchinjwa. Huyo mbuzi mmoja alikuwa anaitwa Star Chebet, alifanywa hivi, alirogwa mbaya mbovu, na akachukua pikipiki mpaka Moyale, wa akitafuta Mungu Baba, Mama, Roho, akampata karibu na mlima. Sema haleluya. Kitaeleweka. Niko na maneno mingi, nikinyamaza si ati sina anything ya kusema. Na hizi content hii ni aloe vera. Mimi si wa kupeana tu content, content. What is content? Welcome to the new age. Hakuna content hapa, ni kujianika mpaka mwisho. Ascension Grand Panda, Ascension Grand Panda. Very nice. Speak your truth and your throat chakra itawaka blue blue blue. Wakuniambia ni nyamaze. Shut it. Shut it yourself. Sawa. Kesho nakuja na ushetani mpya, karibu sana. Asanteni kwa kunisikiza. That was just a bit of that madness yenye Wakenya walinirushia kutoka Bungoma County. Thank you so much. Bye.
Hata mimi nanidigi kuheal. Si kila kitu, si kila day I'm just healing who will heal me. Mi ni wa nani? Mi ni wa nani? Mi si wa mtu. Mi si mtu. Mi siko na watoto wanaona a sad mother. Mi si mtoto mamangu anaona a sad mother. Why? Mi ni mtu. Mi ni mtu. Na niko na emotions like any other person. I see even though she and her ex entertaining Star Chebet, she knows everything.
I take accountability juu nilikuwa mjinga. Tukatoka Tatu City, tukaenda kwa nyumba ya Doshi, tukatoka kwa nyumba ya Doshi, tukaenda Roysambu. Roysambu ndo kila kitu iliishia. Roysambu ndo alinishika matiti. Roysambu ndio kulikuwa na story ingine ya maajabu pia na mademu wengine, si Doshi na Grace na Mso. Kulikuwa na demu mwingine anaitwa Ketwa Umoja na demu mwingine anaitwa Lovely. So in one experience nilikuwa nimemeet lesbians, nilikuwa nimepewa stories za lesbians, mi niko na mambo zangu nao pia wananiingizia stories za kuwekana kwa chupa. Allow me to talk. Na nitaongea tena na tena na tena na tena na tena. Mlikuwa mnakunywa, at some point alitupeleka nje. Nilikunywa Snap. Ni Snap ama Guarana. Cans mbili. Mostly tulikuwa tunachoma. Siku kunywa. Mi si mlevi. Nasikia wadau. Ati it still hurt you girl. We, I've lost a lot juu ya hiyo story. A lot. Sahii kuna mtu ananiangalia naona hakuna umuhimu wa bangi. Mi vizuri nikijua vizuri bangi iliniponya migraines, nikijua vizuri bangi ilini slow down, nikaanza kuangalia pattern. Hiyo story moja ya moyo ilifanya watu wani judge vibaya sana. Wengine wanafikiria mimi ni lesbian sasa.
Huyu shenzi. Si kupenda kwangu, but pia hiyo ni story iliandikwa na God. It was bound to happen. So I mean it's something totally different. This soul shish. I lost friends, I lost things, I lost money. I moved from town to town, county to county. Nimepanda mapikipiki, usinikumbushe. Mambo ni mingi. Me have gone through a lot of things juu ya story hiyo mbaya. I'm not looking for anybody butterfly, nobody. Hakuna mtu amefika level yenye nimefika. Kila mtu na waenda wazimu yake. Trinity. Na si sisi peke yetu. Woi. Trinity. Ametukana marafiki wake live tukimwangalia tu.